Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, lakini pia unaitufuatilia kwenye mtandao wetu wa Instagram, andika Lokoma Instagram ama Lokoma TV underscore pale Instagram unatupata. Bwana, mimi nachukua nafasi hii kukualika kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha dondoo za michezo ambacho kinakuletea zile taarifa kubwa kubwa zote ambazo zimepata nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zimepata nafasi kubwa sana kwenye maeneo mbalimbali, kwenye platform nyingine ambazo wewe unatakiwa uzifahamu kwa kina na kwa urefu zaidi. Majina yangu kamili kuchukulia mshahara ni Isike Fred the Eli Capitano, Zawadi pechafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe iliyong'aa kama tishu. Katika meza ya michezo hasa hasa kwenye hizi dondoo ama rasha rasha za kimichezo, stori kubwa nambari moja ni mwendelezo wa stori ambayo tuliishia nayo jana, lakini leo nakupa mwendelezo kidogo. Linahusiana na swala la utimamu mwili ama utimamu wa afya wachezaji wa klabu ya Yanga, nyota kabisa ya wachezaji takribani watano kwenye kikosi cha Yanga. Taarifa inaonyesha wana majeraha ambayo yanatia hofu na wasiwasi kwenye mchezo unaofuata wa klabu bingwa barani Afrika, hatua robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini. Wachezaji hao ambao wana majeraha mpaka sasa ni Pacome Zouzoua, mchezaji nyota zaidi kwenye kikosi cha klabu Yanga kwa sasa, lakini pia beki wa kazi mwite Yao Attohoula ama Yao Yao Jeshi. Lakini ukiacha hivyo pia ipo Khalid Aucho ambaye na yeye ana majeraha ya muda na amefanyiwa upasuaji mdogo, lakini pia ipo Shomari Kibwana, bila kumsahau Zawadi Mauya. Hawa ni wachezaji takribani watano ambao wana majeraha ambayo yanapelekea wasiwasi na hofu kwa baadhi ya mashabiki na wanachama na wanamichezo kuelekea mchezo mkubwa wa hatua robo finali kwa klabu ya Yanga dhidi ya Masandawana kutoka nchini Afrika Kusini. Lakini Lokoma TV tumechukua nafasi ya kumtafuta Ali Kamwe ambaye ni afisa habari ama msemaji wa klabu ya Yanga ili aweze kutoa tathmini ya hali yao inavyoendelea mpaka sasa ili kushusha presha angalau kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wana kihoro kuona wachezaji wao nyota wakiwa na majeraha na wanatamani kuona siku ya tarehe 30 katika dimba la Benjamin Mkapa atakapomkabili Mamelodi Sundowns ambao jeshi kubwa hili. Bwana huyu hapa Ali Kamwe akizungumza na Lokoma TV.
Niwaambie wana Yanga, tumefanya mawasiliano na daktari wetu wa timu Moses Etutu na kwa ujumla mchezo wa jana umetengenezea majeruhi wawili, Yao Kouassi Attohoula na Pacome Zouzoua, profesa wa mpira. Ukijumlisha na Shomari Kibwana anakuwa watatu, Zawadi Mauya anakuwa wanne, Khalid Aucho anakuwa watano.
Watatu. Anakuwa watano.
Kwa hiyo so far kwenye kambi yetu tunayo majeruhi watano.
Watano.
Hali zao sasa, Aucho nafikiri mmeshaona ameshafanyiwa operation, ameanza mazoezi kurejea kwenye utimamu wake wa mwili.
Madogo madogo.
Dokta amesema amempa hizi wiki 2, kwa maana yake wiki hii itakuwa ya mwisho. Tunatarajia next week pengine Aucho atarudi kwenye pitch kuanza mazoezi ya mpira.
Kwenye pitch.
Kibwana Shomari anaendelea na matibabu yake, amepata jeraha la enka. Zawadi Mauya alikaribia kupona, akajionyesha kidogo, kwa naye anaendelea na recovery yake. Kuhusu Pacome Zouzoua na Kouassi Attohoula Yao, daktari ametuambia tusubiri baada ya saa 72 mchezo ule kumalizika, tugea ripoti kamili kupata kufahamu ukubwa wa majeraha ambao wameyapata hawa wachezaji wetu wawili. Pacome alipata jeraha la goti na Kouassi Attohoula Yao alipata shida kidogo kwenye nyama za paja. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tuwe watulivu. Kesho inshallah jioni tutakuja kuwaletea ripoti kamili ya daktari na hapo sasa tutapata kujua tunaendaje kwenye mechi dhidi ya
Bwana huyu ndio Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe akizungumza afya na pia akitia dawa kidogo kuelekea mchezo huo, akitoa hamasa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wajitokeze kwa ukubwa wao ili waweze kwenda kutia nakshi ama kwenda kutia ubani ili klabu yao wanaipenda Yanga iweze kupata mafanikio katika mchezo huo muhimu wa duru la kwanza wa hatua robo finali klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa 2023-24. Lakini pia jana hapo alionekana Pacome Zouzoua akiwasili kwenye viunga vya makao makuu ya klabu ya Yanga maeneo ya mtaa Twiga na Jangwani pale Kariakoo, akiingia kwenye klabu ya Yanga kabla hajaingia kwenye usafiri uliomfikisha pale na kutokomea sehemu ambayo wao wanajua alikuwa anakwenda wapi. Pacome Zouzoua alionekana akitembea kwenye mwendo wa utaratibu, hakuonekana akichechemea sana wala hakuonekana akiugulia maumivu sana wala hakutumia fimbo maalum kutembea pale mpaka anaingia makao makuu ya klabu Yanga, maana yake tafasiri hana majeraha makubwa.
Kubwa sana. Hiyo ndo clip inaonekana hapo ya Pacome Zouzoua akiwasili maeneo ya makao makuu ya klabu ya Yanga hapo jana. Lakini taarifa nambari 2 ni taarifa mpokeo, nasema hivyo ikiwa na maana ni taarifa inayomuhusu mchezaji huyu huyu Pacome Zouzoua wa klabu ya Yanga, ambaye huyu ni raia wa nchi ya Ivory Coast, mabingwa wa mashindano ya AFCON ambayo ilifanyika mwaka huu 2024 katika ardhi ya nyumbani pale ardhi ya Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Bwana, katika taarifa iliyo ni njema sana kwa wanamichezo, Pacome Zouzoua amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, na yale maneno ya matambo ya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba Pacome Zouzoua hata waziri wake wa michezo amfahamu. Sasa taarifa iwafikia kina Kisugu, Pacome Zouzoua ama Zidane wa Abidjan, star wa zamani wa ASEC Mimosas, MVP wa zamani wa ligi ya Ivory Coast ambaye kwa sasa anakinogesha kwenye klabu ya Yanga, ameitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Na taarifa inasema kama ifuatavyo kwa ufupi. Kiungo Pacome Zouzoua wa Young Sports Club ameongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast baada ya kuumia kwa Ibrahim Sangare wa Nottingham Forest nchini England. Pacome Zouzoua licha ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, ila inatazamiwa atajiunga na kikosi hicho mara moja baada ya taarifa hii. Hivyo kwa sasa muda wote kutoka sasa kuna taarifa inayozungumza Pacome Zouzoua, midfield kisheti, maestro, fundi wa boli, kuna uwezekano mkubwa akaenda kujumuika na kikosi chake cha timu ya taifa ya Ivory Coast baada ya mchezaji mwingine wa timu yake ya taifa Sangare kupata majeraha akiwa kwenye kikosi cha timu yake ya kwenye klabu yake ya Nottingham Forest pale nchini England. Tunafahamu kwamba hii ni shughuli kubwa sana. Lakini taarifa hii kwa kina inazungumza kwamba kiungo Pacome Zouzoua, ndio nilikwambia, taarifa ya shirikisho la soka la Ivory Coast inasema shirikisho la soka la Ivory Coast linafahamisha waandishi wa habari na umma kwamba wachezaji Seko Fofana, Ibrahim Sangare na Evan Ndika walioitwa na kocha Emerse Faé kwa mechi mbili za kirafiki Ivory Coast dhidi ya Benin mnamo Machi 23, 2024 huko Amiens, Ufaransa, na Ivory Coast dhidi ya Uruguay mnamo Machi 2026 mwaka 2024 huko Lens, Ufaransa, hawatapatikana kwa sababu za matibabu ya majeraha. Pacome Zouzoua anakwenda kucheza na Benin nchini Ufaransa, mchezo wa kirafiki, lakini Pacome Zouzoua kama atakuwa fiti fiti kali atakwenda kuzima na Uruguay tarehe 26 pale Lens nchini Ufaransa. Hiyo ni taarifa njema pia kwa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kuona mchezaji mwingine nyota anajumuishwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa akitokea katika ligi yetu ya NBC ambayo imekuwa ikifanya vyema sana. Hiyo ni taarifa nambari 2 ambayo inamhusu Pacome Zouzoua. Taarifa nambari 3 ni taarifa ambayo pia imeteka vyombo vya habari hapo jana baada ya kushuhudia taarifa ikitoka kwenye klabu ya Al Hilal ya Omdurman nchini Sudan, wakitoa taarifa kwamba wameomba nafasi ya kushiriki kucheza michezo yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao. Na Al Hilal Omdurman tunafahamu kwamba taifa la Sudani bado lapitia kwenye panda shuka za machafuko ya kisiasa, na kuna wakati ligi yao inasimama muda mrefu na vilabu vingi vikiwa vinaathirika. Vilabu vinavyoathirika zaidi na hali ya usalama kutokuwa sawa nchini Sudani ni pamoja na Al Merrikh, lakini pia Al Hilal Omdurman ambao wao wamejiongeza na kuomba nafasi ya kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Na nini ambacho TFF wamezungumza kuhusiana na hili? TFF wametoa baraka zao zote na kuwakaribisha Al Hilal Omdurman kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo msimu ujao kutakuwa kuna Yanga, Simba, Azam pamoja na Al Hilal Omdurman katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumsikilize Clifford Mario Ndimbo, msemaji wa TFF, akizungumza kuelekea taarifa hii. Huyu hapa Ndimbo.
Ni thibitisho kwamba kweli wameomba na wamekubaliwa, lakini katika njia hiyo timu zinazowania ubingwa zitaendelea kubaki vile vile katika msimu unaohusika, lakini yeye manake mechi zake zitakuwa anapata nafasi ya kucheza na timu hizo za ligi kuu ya NBC, lakini matokeo yake hayatajumuishwa. Kwa mfano ikitokea kila mechi anayocheza anashinda pengine, yeye matokeo yake wala hutaweza kuyaona, japokuwa kwenye ratiba utakuwa unamuona kwamba Al Hilal leo anacheza na huyu au kesho anacheza na huyu au wiki ijayo anacheza na yule. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, mbali na maombi hayo ya timu ya Al Hilal, lakini pia vile vile kuna waamuzi wa Sudani ambao wako hapa nchini, nao pia vile vile tutapata nafasi ya kuwaona wakichezesha katika mechi mbalimbali katika ligi yetu. Kwa hiyo tutegemee hayo kwa upande wa timu, lakini tutegemee pia kwa upande wa waamuzi.
Umepata kumsikia Clifford Mario Ndimbo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira Tanzania, akizungumza pale namna ambavyo Al Hilal Omdurman wataweza kushiriki na kanuni na utaratibu utakwenda kuwaje. Umemsikia hapa akisema kwamba kuna uwezekano michezo yao itachezwa lakini timu yao haitahesabiwa point. Yani ukiifunga Al Hilal Omdurman hauongezi point kwenye msimamo wa msimu ujao, lakini pia Al Hilal Omdurman ikikufunga wewe haupotezi kitu. Ni michezo ya kirafiki ya kuiweka sawa Al Hilal Omdurman ambao wanajua wanajiwinda kutokana na mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika ama shirikisho ambako wamekuwa wakishiriki mara kenda wa kenda wakijaribu kukua fit, maanake wamekuwa wakikosa ubora wao kutokana na hawana ligi kwa muda mrefu. Lakini baada ya kusikia taarifa hiyo kutoka TFF, nataka nikupitishe tumsikie sasa kocha mkuu wa Al Hilal Omdurman, rafiki kabisa wa soka la Tanzania, Florent Ibenge, kocha raia wa DR Congo ambaye amepata kuifundisha pia klabu ya AS Vita, lakini pia amepata kuifundisha klabu ya RS Berkane nchini Morocco, lakini kwa sasa yuko Al Hilal Omdurman, klabu bora kabisa kutoka Sudani. Na yeye ana nini cha kusema? Ameendelea kushukuru kwa kina kuona shirikisho la mpira Tanzania wameweza kuwa wastaarabu na kuwapokea. Huyu hapa Florent Ibenge.
It's very, very, very good for us and really kind for Tanzanian Federation to allow us to play there. Really, it's very kind. And what can I say else? They help us a lot.
Taarifa ya mwisho kabisa kwa Jumanne ya leo tarehe 19 mwaka 2024, tukiwa kwenye chungu cha saba cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama tuko kwenye funga ya saba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taarifa ya mwisho inahusu club ya Simba, waite mnyama ama waite Lunyasi. Wao wameamua kwenda kujifika, kwenda kujibanika, kwenda kujipika, kwenda kujifukiza, kwenda kujiandaa na mchezo wa kwanza wa robo fainali wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal, dhidi ya National Al Ahly ya nchini Misri, mchezo ambao utapigwa tarehe 29 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa paite Lupaso ndogo. Mchezo huo kutokana na umuhimu wake, kocha mkuu wa klabu ya Simba inasemekana aliomba kupata kambi ya takriban wiki moja kukiandaa kikosi chake, na aliomba kambi hiyo iwe nje ya Dar es Salaam ili aweze kupata utulivu mzuri. Kwa kuwa Benchika alikwenda na klabu ya Simba kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi Januari mwaka huu, amependa tena kurudi pale pale katika kisiwa cha Zanzibar, kisiwa cha Karafuu, ili kwenda kuiandaa klabu yake ya Simba. Hivyo taarifa iliyopo hapa leo hii, klabu ya Simba hawa watakuwa wanavuka maji kuelekea upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kujiwinda, kwenda kujifua, kwenda kujiandaa, kwenda kujitengeneza kabla hawajarejea Dar es Salaam kuja kukabiliana na National Ahly katika mchezo wa hatua ya robo finali, mchezo wa duru la kwanza ambao utapigwa katika ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Mzizima, ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu, rais wa awamu ya sita. Shughuli ndio hiyo. Kwa hiyo klabu ya Simba hao wanakwenda kujificha kidogo na kuweka mambo sawa, lakini pia kumbuka kwamba hii ni michezo ambayo itakuwa ni muhimu sana kwa klabu ya Simba kwa sababu kwa sasa hawana michezo ya ligi, wamesimama kwa muda kupisha timu yetu ya taifa ikiendelea na michezo yake kule nchini Azerbaijan. Tunakumbuka timu ya taifa itakuwa na michezo miwili kule, hivyo muda huu ambao wachezaji wa Simba wapo nyumbani wameona wakajitulize pale Zanzibar kwenda kujiandaa dhidi ya mashindano makubwa kabisa robo finali dhidi ya National Ahly, bingwa mtetezi. Bwana, hizo ndio habari kubwa za siku ninakufikishia hapa katika meza ya dondoo za kimichezo. Mimi ni Sike Fred the El Capitano, mzuri nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe naona kama tishu, ukitema kushoto mwamba nafukia kulia. Kipindi hichi kimesimamiwa na Icon One Man, lakini pia Omar Kitemo, Kisingografa pia pamoja na Rafael Genius. Hawa ndio watu ambao wanaendelea kukipika na kukipakua kipindi hichi kinaendelea kukaa sawa. Nafunga namna hii. Kumbuka katika maisha yako, mdomo unaokutamkia baraka, mdomo huo huo unaweza kukutamkia laana. Lakini mdomo huo unakutamkia salamu, mdomo huo unaweza kukutamkia pia na tusi. Kwenye maisha usilalie upande mmoja, jifunze kuwa neutral. Unaweza ukaipata furaha, lakini pia unaweza ukaipata huzuni. Na mtu anayekupa furaha leo anaweza kukupa huzuni kesho. Ishi na hiyo. Chao.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.